Waimbaji, Bwana awabariki sana. Kwaya zote mlioimba, Mungu awabariki sana. Wanasa, kuwepo kwenu ni mbaraka mkubwa, Mungu awabariki sana. Wageni wote ambao wametufikia mchana wa leo, asubuhi ya leo, sabato nzima ya leo, Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwa na wageni wengi. Kwa kweli kuwapo kwenu ni mbaraka na Mungu awabariki mara mia. Kambi yetu tuliahirisha jana, kaanza ibada ya Sabato. Hivyo tumo ndani ya ibada ya siku ya Sabato. Wale tuliokuwa pamoja usiku tulisoma Qur'ani takatifu, Qur'ani 7 aya ya 163. Muhammad anatoa maelekezo kupitia Qur'ani, anasema ni maelekezo ya Mungu, watu wasifanye kazi yoyote isipokuwa kazi ya ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa hiyo tumo ndani ya ibada. Shike mkono jirani yako, mwambie tumo ndani ya ibada. Karibuni sana wote mlioko kule mbali, hebu tupongene mikono namna hii. Punga mkono. Bwana awabariki. Na kwa sababu yupo rafiki yetu, kama sio rafiki zetu, wapo ambao wakati mwingine lugha hii hawaielewi vizuri. Sasa nashaondoka. Okay. Naambiwa tumebaki wenyeji wa lugha hii moja. Jamani, Mungu atukuzwe. Karibuni sana ili tuweze kubarikiwa mchana wa leo. Lakini habari njema, leo kuna ubatizo mkubwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie leo kuna ubatizo mkubwa. Kama sio jana ni juzi, nilipigiwa simu kupitia kwa mtu mmoja, sema jamani, muniombee, nimezuiliwa kuja kubatizwa. Shetani amemtumia mume wangu kuzuia kabisa kwamba nisibatizwe. Lakini nami nimeshasikia neno la Mungu nikiwa huko mbali, nataka nibatizwe kwa jina la Yesu. Nataka nibatizwe kwa jina la nani? Na ndipo aliyekuwa anapigiwa simu anasema, mchungaji, sikiliza sauti ya mama huyu, analia kwa kilio cha ajabu sana, anasikiliza neno la Mungu huko kwa mbali, anataka muombee Mungu atoe nafasi nyingine aje abatizwe kwa jina la Yesu. Hapo hapo nikashika simu nikamwambia, mama, tunakuombea uwe na moyo mkuu. Sikiliza, habari njema ni hii. Asubuhi ya leo nimesemaje? Yule mama hakuwa na kinyongo, akamwambia mume wake, nilikwambia nataka niende nikabatizwe tu, angalau na mimi niingie kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Mume wake akasema, hauendi, hauendi, ili uelewe kwamba mimi sitaki ukabatizwe, ingia ndani. Akaingia ndani, yule mama akafungiwa mlango, komeo kubwa. Sasa mama akatekewa mle ndani. Lakini habari njema ni hii, Mungu anasema usiogope, yatakayokupata usifanyeje. Halafu Roho wa Mungu ambaye anakataliwa na rafiki yangu hapo, Roho wa Mungu akamuongoza yule mama kupiga kelele, piga kelele. Yule mama akapiga kelele mle ndani, majirani wakasikia. Majirani wanakuja, kuna nini hapa? Yule baba anasema, mke wangu anataka kwenda kubatizwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Wale jamaa wakaanza kumshambulia yule mwanaume, we mjinga, utazuiaje mwanamke anataka kwenda kwa Mungu?
Mwacha akabatizwe. Haleluya! Yule mama akawa huru kwa ajili ya wananzengo, kwa ajili ya wanakijiji, na leo yuko hapa, atabatizwa kwa jina la Yesu. Na wewe jiandae kubatizwa kwa jina la nani? Ubatizo ni bure. Aaminie na kubatizwa ndiye atakayefanyaje, msomaji wewe? Haleluya!
Amina.
Lakini kuna habari njema niliwaambia, kama sio jana ni juzi. Leo tuna mpango wa utoaji zaidi ya kufanyaje waliokuwepo, ya kutoa. Lazima tuonyeshe nia ya kuipenda kazi ya Bwana. Tunaye mchungaji wetu, tunaye hapo, anafanya kazi ya utume, anaandaa watu mamilioni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Niliwaambia kama sio jana ni juzi, katika ulimwengu huu kuna makanisa makubwa mangapi? Makanisa mangapi? Kanisa la kwanza ni la nani? La Mungu aliye hai. Haleluya. Kanisa la pili ni la nani wewe? Basi usipomwabudu Mungu katika roho na kweli, utamwabudu shetani bila kujua. Na ndio maana wengi wanakwenda wanasema, nina kanisa langu, nimeanzisha kanisa langu. Wewe ulikufa msalabani tangu lini? Mwenye kanisa ni moja tu, aliyemwambia Petro, sikiliza wewe Petro, nisikilize, wewe ni kajiwe. Tunashukuru wataalamu wa lugha ya Kiebrania na ya Kiyunani, Kigiriki walikuwepo hapa. Haleluya. Kufunzi wa alikuwepo mchungaji Elisha, hebu njoo rafiki yangu, wakuone bwana, umetufundisha mpaka na Kigiriki na Kiyunani na hata kia wakati mwingine alikuwa anafanya. Rafiki yangu barikiwe sana. Anamwambia wewe Petro, kajiwe, katika mwamba huu, yani Yesu Kristo, kanisa langu nitafanyaje? Mungu akubariki. Wewe tunatamba, tuna kanisa, umelitoa wapi wewe? Kanisa ni la Mungu. Ukikaa kwenye kanisa hili ukachoka, wewe toka pole pole. Na nilikwambia ukitoka kwenye kanisa hili, nenda ukafanye dhambi zote, usubiri hukumu ya milele. Maana ndivyo Biblia inavyosema, inavyosoma. Soma mtumishi wa Bwana Isaya, nenda ukasome. Ukitoka kwenye kanisa hili umejiandaa kupotea milele. Isaya 9 mstari wa 15 na wa 16. Sikiliza Biblia inavyosema. Ukitoka kwenye kanisa hili subiri hukumu ya milele.
Isaya 9 fungu la 15 anasema, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Anasemaje? Naam.
Kwa maana wawaongozao watu hawa
Kwa maana wanaowaongoza watu hao ndio wanawakosesha.
ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Basi ukitoka kwenye kanisa hili jiandae kuangamia. Jiandae kuangamia. Hakuna kanisa lingine. Mungu ana kanisa ngapi? Mungu wetu ni mmoja, na imani yetu inatakiwa iwe ngapi? Na kanisa ngapi? Basi kama unafanya matengenezo, fanyia ndani ya kanisa hili. Haleluya. Wala usiseme ngoja nijitoe. Kaa kwenye kanisa hili. Ndilo kanisa la Mungu ambalo jina lake lilipewa na Mungu mwenyewe baada ya watu wa Mungu siku tatu wakiwa wamefunga, hawali hawanywi. Soma Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza. Soma Matukio ya Siku za Mwisho. Anasema ukiliita kanisa hili Babeli, kanisa limeanguka, unakosea. Haleluya. Wala Mungu hajakupatia lugha hiyo. Kwa hiyo ndilo kanisa la Mungu. Halo, Mshike mkono jirani yako, mwambie tuko kwenye kanisa la Mungu. Tumuone katika kanisa la Bwana. Na hivyo kwa sababu mchungaji yuko hapa, sikiliza, leo tulisema tutamtia moyo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Amen. Tunatakiwa tuwe kama mama mmoja aliyemtia moyo Eliya. Eliya ambaye alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Ikafika mahala fulani Israeli wakakengeuka, wakafanya ubaya wote waliokuwa wanautaka wa kimataifa, wakashindwa kufanya matengenezo. Ndipo Mungu akamwambia Eliya, sasa tamka mbele ya Israeli, haitanyesha mvua miaka 3 na nusu, miaka 3 na miezi 6, hakuna mvua. Elisha akatamka, na ndipo Mungu akamtoa akampeleka akajificheni kule Sarepta. Wafalme wa Kwanza, nenda ukasome na mimi sura ile ya 17 na ule mstari wa 10, unaweza ukaanzia pale pa 12. Biblia Takatifu, neno la Mungu linasemaje juu ya habari ya huyu Eliya na yule mama wa Sarepta?
Nasema basi akaondoka akaenda Sarepta.
Anasema akaondoka Eliya akaenda Sarepta.
Hapo alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako
Kumbe mama mmoja aliyefiwa mjane. Sasa anafanyaje yule mama?
akiokota kuni.
Yule mama alikuwa anaokota kuni.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Akamwita yule mama, akamwambiaje? Maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Songa mbele.
Alipokuwa akienda kuleta,
Yule mama alipokuwa anaenda kuleta,
akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
akamwita tena yule mama, akamwambia, mama, niletee kipande kidogo cha mkate mikononi mwako.
Naye akasema,
Yule mama akasema,
kama Bwana Mungu wako aishivyo,
kama Mungu wako wa milele anavyoishi, hakika sina mkate ila konzi ya unga kidogo kwenye kiganja.
sina mkate ila konzi ya unga katika pipa
Songa mbele.
na mafuta kidogo katika chupa,
Na mafuta kidogo katika chupa.
nami naokota kuni mbili
Naokota kuni ngapi?
mbili mbili, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu,
Jamani, kuni ngapi? Mbili. Ili niingie nijipikie mimi na mtoto wangu tule, tukimaliza kula huo mkate tukafe.
tule tukafe.
Eliya akamwambiaje?
Eliya akamwambia, usiogope,
Eliya akamwambia, usiogope, usiogope. Na mchana wa leo ninakutia moyo, nilikwambia hivi, utafika wakati tutoe, tutoe mpaka kiisha cha kutoa, mpaka wakati mwingine itatugharimu wengine kutoa damu. Lakini mchana wa leo tutatoa kile tunachoweza. Haleluya! Tutatoa kidogo, kila mmoja anachoweza kutoa kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, ili asije akatindikiwa, atambue tu ya kwamba anafanya kazi yaliye juu. Haleluya! Kazi ya kuandaa wengine kwa maisha ya umilele. Songa mbele.
enenda ukafanye kama ulivyosema,
Eliya akamwambia, nenda sasa ukafanye, maana ndivyo Mungu wangu anavyosema.
lakini unifanyie kwanza mkate mdogo kaniletee.
Eliya anatoa maelekezo, nenda ukanifanyie kwanza mimi. Haleluya.
Amina.
Songa mbele.
Kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao,
Na mwanao. Songa mbele.
kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ile pipa la unga halitapunguka,
Amesemaje? Anasema hivi, ile pipa unapotunzia unga halitapunguka.
wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakutia moyo kwamba sasa katika akili yako, ubongo wako, hebu panga kumsaidia mtumishi wa Bwana anayefanya kazi ya Mungu maeneo haya. Ninakuhakikishia kwamba hautapungukiwa. Haleluya.
Bwana atakubariki mpaka utashangaa. Hakuna aliyemtumikia Bwana akawa mtu wa kudharaulika. Yaani hapo utakuwa unatumika kwa ajili ya kazi ya Bwana. Amen. Na kwa sababu tunaenda kufanya kazi ya Bwana na wageni wetu wako hapa, leteni wimbo mmoja, tunataka tutoe tutakachoweza kutoa kuitegemeza kazi ya Bwana. Tuwe kama mama wa Sarepta. Yule mama alipokubali kutengeneza mkate uliokuwa umebakia unga wa kiganja kimoja, Biblia yako na yangu inasema aliishi miaka 3.5 bila kwenda tena kuchanja kuni wala kwenda kununua unga mahali popote. Kadri alivyokuwa anaendelea kumhudumia mtumishi wa Mungu ndivyo alivyoendelea kubarikiwa. Na mkuu wa kambi, tuletee diaba hapa, tunataka tujaze. Mwenye mahindi utatoa mahindi, nilisema mwenye mbuzi utatoa mbuzi, mwenye kondoo hivyo hivyo, mwenye hela leta hela, mwenye kuku leta kuku, mwenye mayai leta mayai, mwenye buzenge leta huo buzenge, ili kazi ya Mungu isikwame katika maeneo yetu haya. Tunatamani kumwinua Yesu. Yesu aje turudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, hata kama wanalala chini, lazima twende nyumbani kwa Baba. Ninashukuru waimbaji wametukumbusha kule nyumbani hakuna kifo wala hakuna mahangaiko. Waimbaji mbarikiwe sana. Mkuu wa kambi, nilikwambia lilete mapema hapa. Watu wa Mungu wanahitaji kutoa chochote kwa ajili ya kuipenda kazi ya Mungu iendelee hapa. Kama watu mpaka anafungiwa kwenye komeo ndani ya nyumba, halafu Roho wa Mungu anamuongoza, anapiga kelele mwenyewe, halafu jamii inakuja kumsaidia. Hamjaona uweza wa Mungu ninyi? Yuko hapa. Asubuhi nimeongea naye, nasema ni mimi yule kuna niombea kwenye simu. Nikasema Bwana akubariki. Na kwa sababu kanisa la Mungu sio la shuhuda na miujiza, ndio maana sijamwambia asimame, yuko hapa. Wakati wa ubatizo atasimama. Nitakwambia nilikuwa nasimulia habari zake huyu hapa. Haleluya. Tunaye hapa. Onjeni muone Bwana yu mwema. Muone. Wachungaji tulionja tukaona yu mwema. Muone. Muonje Bwana mchana wa leo kwa kutoa chochote kwa ajili ya kazi ya Bwana, kumtegemeza mchungaji wetu. Kwanza mna bahati sana watu wa Nyankwi, mchungaji mtoto wa nyumbani anafanya kazi nyumbani. Alikuwa ananisimulia imefika mahali fulani kwa kuwiwa tu yeye, kwa sababu uchungaji ni wito, ameongeza mchungaji mwingine mlei mahali fulani, na yeye anagalilika wakati mwingine hata kuchangia. Ni mtu wa kiroho. Haleluya. Huyo lugha zetu za kiinjilisti amepanda cheo. Jamani, amepanda nini? Ni wa kiroho na mbinguni anafanyaje? Na somo letu mchana wa leo, utakumbukwa kwa lipi? Mkumbukeni mke wa Lutu. Karibuni waimbaji, wakati watu wa Mungu wanaleta hela zao kwa ajili ya kuitegemeza kazi ya Bwana katika maeneo haya. Leta sadaka yako, Mungu atakubariki mara mia kwa chochote utakachotoa mchana wa leo. Mungu wetu anasema yeye ni Mungu, wala zaidi yake hapana Mungu mwingine.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Leta sadaka yako. Bwana kubariki sana.
Bwana yu upande wangu,
Bwana kubariki sana.
ni Mwokozi wangu, ananipenda, ananilinda.
Leta sadaka yako. Bwana sadaka yako. Leta sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Bwana inayoendelea.
Jina adumu.
Ni kwa mtoto wa nyumbani, maisha kwamba tunampenda na sisi.
Sina shaka niwapo na Yesu maishani mwangu, kwani najua niko salama.
Njoo,
Ninaye Yesu
njoo rafiki yangu,
anayenilinda
njoo.
Ninajua niko salama, ninaye Yesu
Njoo. Toa kwa moyo wa kupenda kwa ajili ya kazi ya Bwana.
anayenilinda siku zote, ninaye Yesu
Njoo. Njoo.
anayenilinda siku zote.
Njoo.
Wana wa nuru, tuna ujasiri, tunaye Yesu,
Njoo. Njoo. Njoo.
hatuogopi, ametangulia, tutashinda.
Njoo. Tegemeza kazi ya Bwana maeneo haya.
Shetani, tega masikio usikilize.
Njoo. Njoo.
Ninaye Yesu, jemedari wangu, sitaogopa.
Njoo. Njoo rafiki yangu. Njoo. Unaweza ukaandika ahadi.
Mimi si wako, nipishe nipite, niende kwa Yesu.
Njoo. Njoo rafiki yangu, njoo.
Bwana wa nuru, tuna ujasiri, tunaye Yesu,
Njoo. Toa kwa moyo kupenda kwa ajili ya kazi ya Bwana katika maeneo yetu haya.
hatuogopi, ametangulia, tutashinda tu.
Kazi ya Mungu isije ikakwama na wewe ukiwepo.
Shetani, tega masikio usikilize.
Njoo tuungane kuitegemeza kazi ya Bwana.
Ninaye Yesu, jemedari wangu, sitaogopa.
Njoo. Njoo.
Mimi si wako, nipishe nipite, niende kwa Yesu.
Njoo. Njoo rafiki yangu, njoo. Toa tu kwa kazi ya Bwana. Ndio ibada ya leo. Makambi tuliahirisha jana, leo tuko ndani ya Sabato. Sabato ni kutoa ibada. Ibada kuna nyimbo, kuna neno, kuna utoaji. Hiyo ndio ibada ya kweli kwa Mungu. Njoo, toa. Njoo rafiki yangu, njoo, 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 tuitegemeze kazi ya Bwana maeneo yetu haya.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu katika maisha yangu.
Njoo, njoo, njoo,
Kando ya maji matulivu
tembea,
ananiongoza kwenye malisho ya majani
njoo. Bwana kubariki sana unapokuja.
mabichi hunilaza.
Tuonane na mama wa Serepta.
Huandaa meza mbele ya watesi wangu na kunipaka mafuta kichwa changu nami nitakaa
Njoo, njoo, njoo rafiki yangu, njoo, tembea, njoo, mwonje Bwana,
nyumbani mwa Bwana siku zote, nami nitakaa
njoo. Rehema ya Bwana bado ingalipo kwa ajili yako.
nyumbani mwa Bwana siku zote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu katika maisha yangu.
Utakumbuka kwa lipi kwenye mikutano hii? Kumbuka kwa kutoa sadaka yako.
Kando ya maji matulivu
Bwana akubariki sana. Njoo, njoo,
ananiongoza kwenye malisho ya majani
njoo, njoo rafiki yangu, njoo, njoo rafiki yangu, njoo,
mabichi hunilaza. Huandaa meza mbele ya watesi wangu na kunipaka mafuta kichwa changu nami nitakaa
tembea uje, njoo,
nyumbani mwa Bwana siku zote, nami nitakaa
njoo, toa zaidi ya utoaji.
nyumbani mwa Bwana siku zote.
Njoo,
Wana wa nuru, tuna ujasiri, tunaye Yesu,
njoo rafiki yangu, onja asili ya Bwana.
hatuogopi, ametangulia, tutashinda tu.
Njoo, njoo, njoo rafiki yangu,
Shetani, tega masikio usikilize.
njoo. Bwana kubariki sana unapoitegemeza kazi ya Bwana.
Ninaye Yesu, jemedari wangu, sitaogopa.
Unaweza ukatoa hata pikipiki, unaweza ukatoa hata gari.
Mimi si wako, nipishe nipite, niende kwa Yesu.
Moyo wa utoaji ndio Mungu anaupenda.
Bwana wa nuru, tuna ujasiri, tunaye Yesu,
Waliotoa kwa ajili ya Bwana hakuna aliyepata shida. Njoo,
hatuogopi, ametangulia, tutashinda tu.
njoo, njoo rafiki yangu, njoo tuitegemeze kazi ya Bwana.
Shetani, tega masikio usikilize.
Njoo tutegemeze kazi ya utume maeneo yetu.
Ninaye Yesu, jemedari wangu, sitaogopa.
Mchungaji aendelee kubarikiwa kwa ajili ya utoaji wako, kwa ajili ya utoaji wetu.
Mimi si wako, nipishe nipite, niende kwa Yesu.
Njoo rafiki yangu, ili tuibariki kazi ya Bwana katika maeneo yetu.
Bwana wa nuru, tuna ujasiri, tunaye Yesu,
Njoo rafiki yangu, njoo, tembea uje. Mungu anapenda sana utoaji.
hatuogopi, ametangulia, tutashinda tu.
Yeye Mungu wetu ni mtoaji, alitoa mpaka akatoa uhai.
Tega masikio usikilize.
Wewe utakumbukwa kwa lipi?
Ninaye Yesu, jemedari wangu, sitaogopa.
Njoo, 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 tufanye kazi ya utume, watu waokolewe.
Mimi si wako, nipishe nipite, niende kwa Yesu.
Njoo, Leta chochote. Toa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Njoo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Toa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Njoo. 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 Rehema haijakoma, wewe tembea tuje. Asanteni sana waimbaji kwa nyimbo zenu nzuri. Yeyote aliye na kitu, tegemeza kazi ya Bwana. Hiyo ndio kazi ya wana ATAPE. Hawajali kwamba mimi ni wa huku, wao kazi yao ni kutoa. Wameshamuonja Mungu, wanajua mibaraka ya Mungu. Mungu anabariki kwa wanaotoa. Kazi yake ni kuleta, halafu wewe unatoa, analeta tena. Kama una cha kutoa mwimbaji, unaweza ukatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Twendeni tukakae sasa waimbaji, kama hatuna cha kutoa, na hata hivyo umeshajitoa kama sadaka ya kazi ya Bwana. Wapo hapa, mwenyekiti wa kwaya yuko hapa, yeye ameshajipanga, wakaweka kabisa kwenye bahasha. Sikiliza maneno haya ya mwenyekiti wa kwaya ya Eden. Mrekebishie huko kama ulizuia kitumike. Haya tutayatumia, halafu baadaye tutayaacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tulishasema sisi tumezoea kutoa na tutaendelea kutoa, na tunashukuru sana kwa mtaa huu wa Nyankwi.
Haleluya.
Ninafikiri bila baraza la mchungaji sisi tusingekuja hapa.
Kwa kweli.
Sasa kwa baraza la mchungaji, wajumbe pamoja na washiriki wote kuvoti ili tuweze kuja, basi shukrani zetu zipo ndani ya bahasha humu. Mtafungua, mtumishi wa Mungu, utakutana na chochote tulichokiandaa kwa ajili yako. Jamani, mbarikiwe. Sisi ni wainjilisti, tunafanya kazi sehemu yoyote na tunatoa, tuko tayari kutoa kwa sababu naamini tukitoa ndio tunapata.
Amen.
Amina.
Na ndio mpango wa Mungu. Yaani Mungu ndiye mtoaji wa kwanza. Alitoa vyote. Alipoishiwa vya kutoa, sikiliza, akawekwa msalabani akiwa uchi wa nyama, anatoa. Akanena maneno 7 akiwa juu ya msalaba, kuonyesha kwamba ni mtoaji wa utoaji. Dakika ya mwisho amemaliza kutoa. Ona utoaji wa Mungu ulivyo wa ajabu. Akatokea askari mmoja wa Kirumi, akaenda akachoma ubavu wa Yesu Kristo. Alipouchoma ikatokea mikondo miwili kuonyesha kwamba Mungu ni mtoaji zaidi ya kutoa. Ukatoka mkondo wa kwanza una damu, ikaenda mpaka chini ya ardhi kuonyesha kwamba dunia nzima imekombolewa. Haleluya. Utakumbukwa kwa lipi? Mkondo wa pili ukatoa maji. Yule askari aliyemchoma kwenye ubavu alikuwa na tatizo la chongo, jicho moja lilikuwa halioni. Ule mkondo wa maji ukaenda ukapiga kwenye lile jicho, jicho likapona. Haleluya. Ndipo akakiri mwenyewe ya kwamba hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Utakumbukwa kwa lipi? Niombe wazee wangu, mashemasi wangu wa kiume, pokeeni hilo jagi, diaba hilo ambalo wametoa sadaka watu wa Mungu, mulilete hapa. Tunataka tumuonje Mungu mchana wa leo kwa wote walionyosha mikono yao. Mungu wangu ni milionea. Haleluya. Yaani kadri unavyotoa ndivyo anavyotoa. Ukitoa 1000 anakuongezea 1000, utapata 2000. Ukitoa 10,000 anakuongezea 10,000, unakuwa na 20,000. Haleluya. Yaani huyu Mungu ni ajabu sana. Leteni hapa hilo diaba la sadaka za kutegemeza kazi ya Bwana. Teni jukwani hapa. Nyinyi tu mlishikilie hivyo juu. Shikilieni tu hivyo juu. Tunataka tumuonje Mungu, maana Mungu wetu ni milionea. Haleluya. Na yeye anasema niiteni nami nitaitika. Ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Inamisha uso wako, tuwaombee wote waliofanya huduma ya kazi yake.